Wagombea watatu wanawania kiti cha urais nchini Rwanda, ambapo rais aliye madarakani Paul Kagame ameshinda kila uchaguzi tangu mwaka wa 2000 na anatarajiwa kushinda tena uchaguzi huo ambao utafanyika siku ya Jumatatu. Katika mkutano wa kampeni ya hivi majuzi, Kagame aliwaambia wafuasi wake mengi yamefanywa, lakini mengi yanawezekana ikiwa atachaguliwa tena. Kuna barabara, umeme na miundombinu mingine mingi ambayo tumefanikiwa, Kagame alisema kwa Wanyarwanda, lakini bado tunataka kufikia zaidi. Tutafanya hivyo kwa msaada wako, tukianza na uchaguzi tulionao Julai 15. Kiongozi huyo wa Rwanda Patriotic Front mwenye umri wa miaka 66 anatarajiwa kupata ushindi rahisi. Sababu moja kulingana na wakosoaji ni kwamba ametawala kwa mkono thabiti na kukandamiza upinzani. Lakini jingine, wanasema wachambuzi, ni namna ambavyo ameweza kuongoza nchi ya Afrika Mashariki kuelekea amani ya ndani tangu mauaji ya halaiki ya mwaka 1994, wakati wastani wa Watusi 800,000 na Wahutu wenye msimamo wa wastani waliuawa na Wahutu wenye msimamo mkali. Eric Ndushabandi, profesa wa sayansi ya siasa na uhusiano wa kimataifa katika Chuo Kikuu cha Rwanda na mtafiti msaidizi katika Chuo Kikuu cha Louvain mjini Brussels nchini Ubelgiji, alisema uungwaji mkono wa Kagame umechangiwa na juhudi zake za kushughulikia hitaji la Wanyarwanda la usalama na utulivu baada ya mauaji ya kimbari. Lugha, mazoezi na mafanikio kuhusu utulivu na usalama hasa katika siasa za ndani yanaungana na matarajio ya Wanyarwanda wengi baada ya historia hii ya kutisha, Ndushabandi alisema. Pia alisema kuna pengo kubwa kati ya wagombea urais katika swala la umaarufu, itikadi, njia na uwezo. Mgombea wa chama cha Democratic Green Party Frank Habineza alisema yuko kwenye kinyang'anyiro tena mwaka huu kwa sababu rais aliyoko madarakani amekuwa madarakani kwa muda mrefu sana. Habineza alishindana na Kagame mara ya mwisho mwaka 2017. Habineza alisema kwamba amefanya kampeni katika wilaya 24 kati ya 30 za nchi hadi sasa na kwamba wapiga kura wamekuwa na shauku zaidi wakati huu. Ninawapa matumaini kwamba baada ya miaka 30 tunahitaji kuona njia tofauti ya kuishi, mipango tofauti ya kisiasa, fikra tofauti na maono tofauti, alisema. Hatutaharibu mambo mazuri ambayo yamefanywa hapo awali, lakini tunataka kuwapa matumaini bora na maisha bora ya baadaye. Mgombea huru Philippe Mpayimana, mwandishi wa habari aliyegeuka kuwa mwanasiasa, pia alisema anaheshimu jinsi nchi ilivyofikia, lakini anataka kuonekana kama mtu anayeweza kuipeleka mbele zaidi nchi ya Rwanda. Hii pia ni zabuni yake ya pili kwa kazi ya juu. Anasema mawazo ya kibunifu na mipango katika ilani yake ya kampeni imeangaziwa katika vifungo 50. Wagombea wengine walizuiwa kugombea na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu mbalimbali. Mmoja alikuwa mkosoaji mkali wa Kagame, Diane Rwigara, ambaye tume ilisema hakutoa taarifa ya rekodi ya uhalifu na hakukusanya idadi ya chini ya saini za wafuasi. Rwigara alielezea kusikitishwa kwake kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao ulijulikana hapo awali kama Twitter, ambapo alimwambia Kagame, na hapa namnukuu: "Hii ni mara ya pili unanidanganya bila haki yangu ya kufanya kampeni, kwa nini usiniruhusu nigombee?" Mwisho wa kumnukuu. Wakosoaji na makundi ya kutetea haki za binadamu kwa muda mrefu wamekuwa wakimshtumu Kagame kwa kunyamazisha sauti za upinzani na kujenga hali ya hofu inayokatisha tamaa wapinzani kwa jumla. Wakati uungwaji mkono kwa Kagame ukiendelea kuwa na nguvu katika mitaa ya Kigali, baadhi ya Wanyarwanda wanasema wanapenda kuona masuala kama vile ukosefu wa ajira yakishughulikiwa. Unaona maendeleo ambayo nchi hii imefikiwa na kiongozi anayesimamia. Tunatamani kwamba yeyote atakayechaguliwa asiharibu yale ambayo yamepatikana bila kuyaendeleza, Theoneste Gatari, mkazi wa Kigali, alisema. Azabi Belton, mkazi mwingine wa Kigali, alisema vijana ni Wanyarwanda wengi, tunataka mtu ambaye atachaguliwa kuanzisha miradi ambayo itawasaidia vijana kupata ajira, kwa sababu wengi wao hawana ajira kabisa. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Rwanda kilikuwa kwa asilimia 14.9 mwaka 2023, wakati benki hiyo ikisifu uthabiti wa uchumi wa nchi hiyo ambayo ilijivunia ukuaji wa asilimia 7.6 katika robo ya tatu ya kwanza ya 2023. Pia ilisema kuwa deni la umma imeongezeka kwa kiasi kikubwa katika miaka ya hivi karibuni. Teddy Kaberuka, mchambuzi wa masuala ya uchumi, alisema Rwanda ni uchumi unaokuwa unaojaribu kuvutia viwanda vinavyoweza kuzalisha na kutoa ajira. Lakini changamoto, alisema, ni kwamba bado tunahitaji idadi kubwa ya watu ambao wanaweza kuwa na elimu lakini hawajahitimu kwa kazi ya utengenezaji.
Huu ni uwekezaji wa muda mrefu ambao serikali yoyote inapaswa kushughulikia kwa sababu sio mwaka mmoja unaweza kuunda kundi la watu wenye ujuzi. Kaberuka alisema Rwanda ni nchi inayoendelea kujengwa ambayo imepitia awamu tatu za kiuchumi tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Miaka 10 ya kwanza, alisema, ilikuwa juu ya kuweka msingi wa maendeleo kwa kujenga usalama na taasisi, kutoa mahitaji ya kimsingi kwa idadi ya watu na kuruhusu watu kupona. Awamu ya pili ilihusu uwekezaji katika maendeleo. Awamu ya tatu ilikuwa juu ya kukabiliana na janga la Uviko 19 ambalo lilileta maafa kote ulimwenguni. Hayo yote yalifanyika chini ya uongozi wa Rais Paul Kagame kwa mujibu wake. Sasa Kaberuka alisema Rwanda inaingia katika awamu mpya ambayo wapiga kura wataamua ni nani anayemwamini ili kuipeleka nchi mbele.